To thank God because God has given us such a wonderful day. This is the day that the Lord has made that we should rejoice and be glad in it. I want to thank God because this Sunday we are going to present the Word of God. My name is Reverend Faith John Gitari from Mwiki. And I want to thank God because today we are going to bring the Word of God. I've been blessed for this time that God has kept us. Even a time like now, I want to thank God. Bible says in the book of First Samuel chapter 13, it talks about in Israel there's a time there was no arm. The people didn't have weapons. It was only Jonathan with Saul who were having weapon. And I want to thank God at that time, Jonathan realized that he had something and decided to come out of the hiding place so that he could face the challenge he was facing the people of God. I want to call upon the people of God. I want to call upon men and women of God to come out of their hiding places so that we can face this challenge in the name of the Lord. Through our prayers, by believing God, I believe all things are possible. Within a minute, I'm going to invite the servant of God, Bishop John Gitari, who is going to bring the word of God. He's a blessed servant of God. He is anointed. He has been a blessing. And I believe when you sit down and relax in your home, you're going to hear the word of God and you're going to be blessed. The Bible says that open your mouth wide that I may fill it. Open your mouth this wonderful morning that you may hear from the Lord. Help me to put your hands together and to invite the servant of God, Bishop John Gitari. In the name of Jesus, welcome.
Amen. That's a wonderful, wonderful preaching from my sister, from my wife, Pastor Faith. I'd like all of us to applaud her by giving her a wonderful clap to God. Let's clap to her for her in Jesus' name. My name's Bishop John Gitari of Horeb Ministries. Nahubiri kule sehemu za Githurai, na yeye anahubiri sehemu za Mwiki Phase 3. Yeye ni pastor mahali pale, kanisa moja yetu, one of the branch church in our Horeb Ministries. And I thank God for her because it has been a blessing for more than 26 years since we gotten married. And I thank God for her because she's a blessing since we gotten married up to now. Amenizalia watoto wanne. Nashukuru Mungu kwa kuwa na mama mwaminifu, mama ambaye anasimama na kazi ya Mungu, mama ambaye anasisumbua katika maishani mwangu. She has a blessing, she's a blessing. She has a wonderful church there, and I thank God for her and my family. Wherever my family is, may God bless you so much. Whoever is watching me from whichever corner, nasema kwamba Mungu apate kubariki. Najua kwamba utapata kubarikiwa siku ya leo kwa sababu tuna Mungu mkubwa ambao anafanya yale mambo binadamu hawezi kuyafanya. Siku ya leo nataka tuongee neno kuhusu unbroken fellowship. Faida ya hatari ya kuwa na ushirika umevunjika na faida ya kuwa na ushirika ambao umekuwa ngangari na Bwana. Fellowship which is unbroken, a faithful fellowship. Na nataka tuangalie story ya mtu mmoja katika Biblia na utaona kwamba umuhimu wa kuwa na ushirika ambao haujavunjika. Na unaona kwamba pia all of the change of character. Na utaona kwamba ule mtu alikuwa mtu mzuri, mtu ovyo ovyo pale mwanzo, lakini wakati aliamua kubadilisha maisha yake akawa mtu mzuri. Mpaka siku ya leo tuna emulate is a wonderful person, is a man that you can admire to hear, to see, to read about him in Jesus name. Nimwambia kwamba naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries, na tuko na makanisa mengi the entire country. Tuko na makanisa kule sehemu za Meru, sehemu za Kirinyaga, sehemu za Nyahururu, hapa Nairobi tuko na makanisa kule sehemu za Meru tuko na makanisa sehemu za Murang'a. Tunashukuru Mungu. Na mimi nakuanga chini ya Bishop Dr. Harrison Ng'ang'a of Christian Foundation Fellowship. He is my mentor, he is my spiritual authority, and wherever he is, I greet you, my daddy, in Jesus name, in the Lord. Mungu akubariki na kupatia miaka mingi ya kuishi. Na ambao unanisikiza siku ya leo, nakutakia maisha marefu. Nataka kuhakikishia kwamba siku ya leo katika jina la Yesu, ili jangwa la corona limekuja katika maisha ya nchi yetu ya Kenya na dunia nzima, hautakuwa affected. What it matters is the faith you have in God. The Bible says faith of a believer moves mountain. Nasema kwamba chochote tutakubaliana, tukiamrisha milima itang'oka. Na hii mlima wa corona tunaung'oa kwa imani katika jina la Yesu. Ningetaka useme amina pale umeketi chini ya kwamba hiyo mlima wa corona tunaung'oa kwa imani katika jina la Yesu. Because the word of God is yes and amen. It does lose power. What Jesus spoke many years ago and before Jesus was born, this word has been spoken by prophets of God. Na neno la Mungu halijapunguka nguvu, lingali na songa mbele. Na Mungu apate kutubariki sana. Kanisa tuko pale Githurai 45, ukifika Progressive Stage utaenda mwendo wa 200 meters na mkono wako wa kushoto ni wetu Mwihoko, utaona kanisa mahali pale, na tumekukaribisha katika jina la Yesu. Nataka tusome neno kidogo kuhusu mtu mmoja anaitwa Juda. Ndio tutaongea habari yake siku ya leo. Nitasoma kitabu ya Genesis 26, 20, Genesis Chapter 28. Soma andiko moja pale, alafu Genesis 37, tutasoma andiko lingine mahali pale ambao tutamalizia. Tusome Genesis 37 and verse number 26. Inasema hivi: So Judah said to his brothers, "What profit is there if we kill our brother and conceal his blood? Come and let us sell him to the Ishmaelites, and let him not our hands be upon him, for he is our brother and our flesh." And his brothers listened. Then the Midianite traders passed by. So the brother pulled Joseph out and lifted him up out of the pit and sold him to the Ishmaelites for 20 shekel of silver, and they took Joseph to Egypt. Chapter number 38 of the same man, and from verse number 17, inasema hivi, chapter 38 Genesis verse 17, and he said, "I will send young goat from the flock." So he said, "Will you give me a pledge till you send it?" Then he said, What pledge shall I give you?" So he said, "Your signet and your cord and your staff that is on your hand." Then he gave them to her and went on to her. And she conceived by him. So she arose and went away and laid aside her veil and put it on the garments of her widowhood. Msikilizaji wangu, jioni ya leo nataka utege masikio vizuri nikwambie kuhusu hadithi ya mtu mmoja katika Biblia, mtu ambaye hakuwa na sifa, lakini kwa sababu ya kutokuwa na ushirika kwa kuwa na ushirika umevunjika na Bwana. Wakati ushirika wako na Mungu umevunjika, hapo ndio inaanza mwanzo wa kuporomoka kwa mtu. Wakati ushirika wa inji wamekosa kuabudu Mungu wa Israeli, Mungu ambao ni wa kweli, ile inji inakosa amani. Biblia inasema in the book of Proverbs, inasema kwamba inji ikiongozwa na mtu ambaye ni mtakatifu, ile inji iko na amani, na inji ikiongozwa na mtu ambaye ni muovu, ile inji iko na shida. Na hata jamii, tukija kwa jamii, jamii ikiongozwa na baba na mama ambao ni muovu, ile jamii kuporomoka inakuwa dakika moja. Lakini wakati inaongozwa na mtu ambao ni mtakatifu, inapaa from one glory to another glory. Na Biblia inasema kuhusu mtu mmoja ambaye anaitwa Judah. Judah alikuwa a third born of Jacob. Na Biblia inasema kwamba huyu wakati alizaliwa aliitwa Praise. Na Biblia inasema kwamba Judah akaenda na ikafika wakati mpaka akaoa. Na alipooa ule mke wake wakazaa naye watoto watatu. Watoto watatu, na the firstborn akaoa pia na akawa mama alikuwa anaitwa Tama. Na baada ya kuoa, Biblia inasema kwamba ule bibi ya Judah akafa na bibi ya kijana yake pia akafa. Kwa hivyo katika hiyo mboma kulikuwa na baba ambaye hana mke na kulikuwa na msichana mama ambao bibi ya kijana yake naye amepoteza mume wake. Na walipokuwa nakaa pamoja, Biblia inasema kwamba both of them wakawa very evil. Judah became very, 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 very evil. Akaanza kufanya usharati wa hali ya juu. Huyu msichana wake anaitwa Tama naye akaanza kufanya usharati wa hali ya juu. Na Biblia inasema kwamba it is only Judah who could have determined the destiny of Tamar. Kwa maana hakuna vile Tamar angeweza oleka without the authority of the father-in-law. Na Biblia inasema kwamba both of them wakawa wanajifichania, huyu anajificha hivi anafanya uovu na huyu anafanya uovu. Na siku moja this woman called Tamar, she was very cunning woman, a very very cunning woman. Akaenda akajua pahali Judah anapitia kwenda kufanya uovu wake. Na siku moja ukawa na sherehe kubwa ambapo ilikuwa inaitwa She Goats sherehe ambapo watu walikuwa wanafanya usharati wa hali ya juu katika hiyo sherehe. Kwa ule mbibi ya kijana yake Tama akaenda akamtega, akajifunika na pasia. Na wakati Juda alikuwa anapita katika barabara, ule mama wa bibi ya kijana yake, kwa maana alikuwa na ukahaba mwingi, akafungia Juda macho. Na Juda kwa sababu naye alikuwa na hiyo roho chafu, wakapatana. Lakini Biblia inasema kwamba ule mwanamke hakuweza kutoa veil katika maishani mwake, ni kwa sababu alikuwa na interest ya maisha ya babake mkwe. So alipoenda katika ile sherehe, wakaiba, wakafanya kila kitu. Chapter number 38 of the book of Genesis inasema kwamba wakaingia kwa kitanda wakaanza kufanya mapenzi. Ule mwanamke Tama was a wise woman. Aliambia Juda babake mkwe, kabla ya kulala na mimi, what you are supposed to do, you must confirm. You must give me something very very important. Na Biblia inasema kwamba mtu yote alikuwa na authority, alikuwa na pete, ilikuwa inaitwa kwa single, ilikuwa inaitwa signet ring, ilikuwa kama Ni kipete ambayo ilikuwa inahangiwa kama kitu ya chuma, ilikuwa inakuwa kwa shingo ya mtu, na ilikuwa mtu akikupatia hiyo ring, signet ring, ni kama kwamba amekupatia authority. In these days we normally do the signature, we sign. So Judah kwa sababu ya ile kusukuma na uovu ulikuwa ndani maisha yake, akatoa ile signet ring na akapatia yule mwanamke alikuwa anaitwa Tama. Muda usio muda, Biblia inasema kwamba alipoachana ule mama akapata mimba. Wakati alifuatiliwa na wazee wa kijiji na wakajua kwamba amepata mimba, hakuna jambo lingine isipokuwa yeye aweze kuuawa. Lakini this woman was very cunning, very bright. Aliitisa Juda signet ring na akaitisa Juda fimbo lake la mkono. So wakati mimba ilionekana, kwa hivyo wazee wa kijiji wakasema kwamba umepata mimba kivipi na uko na mzee, inafaa wewe uweze kuuawa. Na Biblia inasema kwamba kabla mimi kuniua, ningetaka muniulize, muniambie hii fimbo ni ya nani na hii signet ring nao ni ya nani. Biblia inasema kwamba Juda akaitwa, akaambiwa kwamba hii inaonekana kwamba wewe umeweka mimba msichana au bibi ya ndugu yako. Akaitikia kwa sababu evidence Tama alikuwa nayo. Na unaposoma ile maandiko vizuri utaona kwamba Judah was a very evil man because alicommit the sin of incest, yani mtu wa kulala na mtu wa karibu na yeye, damu moja. Lakini unapofuatilia story vizuri ya hii mtu anaitwa Judah, utaona kwamba alikuwa na unbroken fellowship, lakini one time he decided to have a about turn, akabadilika na akaamua kubadilisha maisha yake kuanzia mahali pale, akawa akaamend the fellowship yake na Mungu. In the book of Corinthians inasema kwamba we are called in a fellowship of a faithful God. All of us brethren, we are called in a fellowship of a faithful God. When you enter in the fellowship of that God, it doesn't matter your past. Haijalishi ya maisha yako ya zamani, haijalishi ile dhambi ulikuwa tenda pale awali. Ile maisha yako inakubadilisha, damu Yesu inakubadilisha, unakuwa kiumbe kipya. Mambo ya kale inapita, Mungu anafuta historia ya zamani. Kuna watu wanaishi maisha machafu ni kwa sababu the past is still haunting them. Mambo ya zamani kila wakati nakufuata. Wewe naona mtu ameketi karibu na mimi kwa TV kuniangalia, umetoa mimba tano mpaka sasa hivi unahukumika na unasikia masauti ya wale watoto wanalia kwa sababu wengine uliwatoa mimba wakiwa watu wazima. I want to tell you today, from the time you came to the Lord, those right up and the judgment was cancelled off because the blood of Jesus is more superior than the evil and the guiltiness. I declare to you in Jesus' name, kama vile Mungu alisamea mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Juda, Mungu akusamehe katika jina la Yesu. Biblia inasema kwamba Juda mtumishi wa Bwana kuanzia mahali pale akaamua kuwa na new character, a new face in life, akaamua kuamend the fellowship yake na Mungu. Na unaposoma vizuri utaona kwamba wakati alianza kufuatilia Joseph walipoenda katika nchi ya Misri, yeye mwenyewe alianza kuluka, yani kushine more than his older brother Simeon and Reuben. Na wakati walikuwa pale kwa mesani wakiongea na Joseph ambao walikuwa wamemuuza kule katika nchi ya Misri, Judah became the spokesman. Akamebadilika uovu wake, ameanza kuwa mtu mzuri, tabia zake zimebadilika, amekuwa fellowship yake na Mungu imeanza kuwa amended well. Na mtu pale awali ungemwangalia ungefikiria kwamba ni mtu wa kutupwa, lakini siku ya leo, siku hizo Judah akabadilika, akawa mtu a hero in the family, akaanza kuinua, he took the bull by the horn na akaambia Joseph, I know these are all the demand that you wanted from us. Na ikiwa utatuambia tulete ndugu yetu yule mdogo Benjamin, tumlete mahali hapa, baba yetu hatakubali. Lakini Joseph insisted, he put his foot down. Na kwa hivyo wakati Juda walienda kule nyumbani kwa babake Jacob, aliambia Jacob, mimi ni Juda. Ikiwa mtoto wangu hata Benjamin akipelekwa akose kurudi, mimi na uniulize damu yake. He took over from the leadership of the family. And from that time when God saw the boldness of this man, Jesus himself akasema kwamba I am the Lion of Judah. He identified himself with Judah. Pale mwanzo alikuwa na tabia mbaya. But when the fellowship of Judah was amended by God, akaunganishwa na Bwana, his history changed from that time because he took the role of the family man. He took the role of the senior boy, senior brother in the family. And from that time, history ya Judah ikabadilika. I want to tell you today, my brother and my viewer, what matters is not your past. What matters is what you are doing now in Jesus' name. The Bible says God will forgive you and forget. Just like the way East and West are separated, that's how your sins and my sin were separated when Jesus died on the cross of Calvary. Give a clap, saints, in Jesus' name. I want to tell this morning, the moment you Your fellowship is not no longer broken, the moment your fellowship is connected with God, the past is gone. I come to declare today in the name of Jesus, the past is gone and the new has come in Jesus' name. God is washing you with the eyes of pity. He is washing you with the eyes of love. He is washing you with the eyes of goodness. This morning I want to tell you, you are listening to me and you are so much down because of the accusation people have accused you. Because of every time you kneel down, the devil accuses you. I want to tell you, when your relation with God becomes well, unapo amend your relation with God, unaposema kuanzia leo ushirika wangu na Mungu hautakuwa umevunjika tena, unapouleta pamoja kuanzia mahali pale, Bwana Mungu anaanza kuangalia na macho ingine ya tofauti katika jina la Yesu. Juda kutoka mahali pale, mtu alikuwa muovu, amelala na bibi ya kijana yake, mtu ambaye alikuwa na historia ambaye wakati aliamua kurekebisha ushirika wake na Mungu na ukawa ushirika mzuri, Yesu mwenyewe akiwa mbinguni akaitanishwa na Juda. Let me tell you, church, there are many people who are today, they are living on their hanging their neck because of the past, because of the sin you have committed. Unafikiria kwamba Mungu hawezi kusamehe? Hakuna dhambi hata moja Mungu hawezi kusamehe maishani mwako. When you decide to make a fellowship with God which is unbroken, God gives you a possession on the earth. He gives you a room in the kingdom. Kuna mtu mmoja katika Biblia jina yake anaitwa Hana. This woman alikuwa ameomba kwa muda mrefu bila kuwa na mtoto. Alikuwa katika nyumba la Bwana kila bila mtoto. Lakini siku moja huyu mtu mama akaomba maombi yake ikiwa inalingana na mapenzi ya Bwana. Akaona a gap in her days because the king Eli was the king there. And the Bible says this king called Eli, wakati alikuwa anaishi hakukuwa na sauti ya Mungu na pia kukuwa na maono. This huyu mama ambaye hakuwa alikuwa mama tasa, akaona a broken fellowship. Mungu hakuwa anaongea na watu wa Israeli. Akasema, "What can I do?" And he prayed a clever prayer, a wise prayer. Na akasema kwamba Mungu, nipatie kijana niweze kumrejesha katika hekalu ili urejesho wako na Mungu wa Israeli uweze kuja katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Anytime you look for opportunity to break the gap which has been there between the people of God and God, God gives you a space. God gives you a listening ear. This woman wakati aliomba hilo ombi na akaambia Mungu, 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 mimi ni tasa. Hakuomba ombi la kujifaida, alisema Mungu, nataka kuomba ombi. Ile gap iko pale, kwa maana hakuna maono, hakuna vision mahali pale. Neno la Mungu limekuwa lea in Israel, nipatie mtoto nikuregeshee. Alikuwa anarudisha, alikuwa ana amend the breath which was broken by Eli. Eli alikuwa amezeeka, alikuwa amepoteza macho ya kiroho na macho ya kimwili. Na wakati Hana aliomba ile ombi, ili ule ushirika wake na Mungu na Waisraeli urejeshwe, mara moja akawa pata mimba huyo usiku. Na Biblia inasema kwamba on addition to that akapewa watoto wengine watano. Maybe you've got the brokenness, a barrenness in your life or whatever kind. What you kill that barrenness, it is amending your relationship with God, amending your fellowship with God, making more tighter in Jesus' name. I want to tell you this morning, si wakati wa kunungunika, si wakati wa kuteta, si wakati wa kuhamahama from one place to the other. It is to make your fellowship with God tight in Jesus' name. Wakati ambao kuna corona, people are fearing corona, but those people whose fellowship is together with God, we are not going to fear corona because corona came the other day, it's just a name. But you have got a name, Jesus Christ, which is more stronger than corona in Jesus' name. Men of the Bible, many of them, somebody like Joshua, in the book of Joshua chapter 24 at verse number 15, alipoona kwamba Israeli wote wamekataa Mungu, alimake decision. Alisema, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. He said, me and my house. There's nothing important, brethren, like having unbroken fellowship. Ushirika usiovunjika na Bwana. Wakati wengine watatembea na miguu na mikono kwa sababu ya shida, you are going to walk with your shoulders high.
Amen.
The Bible says, I will never leave you. I will never forsake you. My sister, my brother, maybe you're praying for 2 hours, you have been waiting God for some time. But I want to tell you this morning, God will never leave his people. He will never forsake you. Don't live under fear. As long as your fellowship with God is tight. I remember one time, kuna wakati nilikuwa nimepitia muda wa miaka 7, miaka ya shida. Na ile kipindi ya miaka 7 ilikuwa miaka kipindi kizito sana. Lakini as in that kipindi ya miaka 7, baada ya kwenda nikilalamika, nikaenda ku amend my relationship with God. One day God spoke to me and he gave me a mind. Akaniambia kwamba hiyo nyumba unakaa uza. Na wakati God spoke to me and I took that step of faith, my history changed. I want to tell you, msikilizaji wangu siku ya leo, God is looking for someone ambao atafanya ushirika wako na Mungu urejeshwe. We angalia maisha yako ni pale wapi ushirika wako na Mungu uliharibika. Angalia ni wapi ushirika wako na Mungu ulienda kombo. In the book of Revelation nasema kwamba, remember Kumbuka pahali mlipitana Mungu wako. Kumbuka pahali, yani kurudi tena pahali ulikosea Mungu wako. Unaporudi mahali pale, Bwana Mungu anaanza kutembea na wewe. Kuna mtu mmoja katika Biblia, the book of John chapter number 3. This man, wakati una ushirika wako na Mungu na uko sawasawa, people does not see you, but they see God in your life. They see God's releases favor in your life. The Bible says Nicodemus, wakati alimtazama Yesu alisema hivi, Yesu, yale mambo unatenda hawezi kutenda, lakini lazima kuwe na Mungu ndani mwako. Kwa hivyo Nikodemo hakuona Yesu, bali aliona Mungu ndani ya Yesu. Wakati ushirika wako na Mungu umekuwa sawasawa, people will never see you. Instead, they shall see God in your life. Na wakati Mungu ameonekana katika maishani mwako, Hebrews chapter number 1 and verse number 11 inasema kwamba God shall pour the anointing of gladness and favor. Wakati ushirika wako na Mungu umeshuka maishani mwako, watu watakuja kwako kuletea mane mane, watu wataona mafuta sorry ambayo inatiririka juu ya maisha yako. Watu wataka kuitanishwa na wewe. Ni kwa sababu mtu yote ako na Mungu anaitanishwa na watu wengi sana. Kila mtu atakutafuta kuitanishwa na wewe. Ikiwa mwenyewe hauna rafiki hata mmoja, kuna kasoro. Mtu yote ako na Mungu na ako na ushirika na Mungu, uko na marafiki wengi, kwa sababu kila mtu angetaka kuitanishwa na Mungu wa Israeli. I want to tell you this morning, Juda wakati aliamua kubadilisha tabia zake, ndugu zake zote wakamwona ni mtu wa heshima. Hata Josefu akamwona ni mtu wa heshima. Biblia inasema kwamba pale Genesis 37 and verse number 26, wakati Joseph alienda kuangalia ndugu zake, na walisema hivi, all the other brothers wakasema kwamba ule mtu ambaye anaota amekuja na saa yetu ya kumuua imefika. Wakamkamata, wakamtupa ndani ya shimo. Lakini ndani ya moyo wa huyu mtu ambaye tabia zake aliamua kubadilisha, awe na ushirika hujavunjika na Bwana, akasema hivi, ikiwa tutaua ndugu yetu Joseph, damu yake itakuwa juu ya maisha yetu, na kwa sababu ni sehemu ya nyama zetu, baada ya kumuua, si afadhali tumtoe katika ile shimo na tumuuzie the Ishmaelites. Ule mtu unaona kwamba akufikiria kama watu wale wengine, brother zake, aliamua kuwa a different person because aliamua kufanya ushirika wake na Mungu andamane. Aliamua kuwa mtu ambaye ni tofauti, mtu ambaye ako na ushirika na Mungu ambao hautingiki. Yule mtu atishi na mambo. Mimi nilikuwa naangalia mtu kama Elisha wakati aliambiwa na Gehazi akamwambia kwamba toka nje iwezi kuona kwamba jeshi la Wasuri limetuzunguka. Aliambia Gehazi, I pray that God may open your eyes and see the army that come from heaven. Mtu ambaye ako na ushirika na Mungu, pale popote unaenda, jeshi la Bwana na kuzunguka. Let me give you a funny story one time. You may believe it or not believe it. One time nilikuwa kule wakati 1992 nienda pahali nikakuzungukwa na wakora. Kulikuwa saa 3 imebaki dakika 5. Na from where hao wakora walikuwa wamekuja kunikamata kulikuwa kama 15 kilometers to home. So walipokuja mahali pale nilikuwa natoka kanisani many many years ago. Nikasikia Mungu, nikaita jina la Bwana. Nikasema, Mungu, sitakufa. Damu yangu Bwana takatifu haitaanguka barabarani. Nisikia Mungu ameniinua juu, akanibeba for those 5 15 kilometers, akaniangusha kwa mama yangu nje ya mlango. Kuketi ndani hivi nikasikia kwamba saa 3 imebaki dakika 2. I was carried by the angel of God back home. Yani alininua tu nikasikia kwamba nimebebwa. Even my own uncle, brother Bishop Kamau, yeye alibebwa akaangushwa kwa mtu mshirika wa kanisa lake. I want to say this church, when you have got unbroken fellowship with God, the Bible says God will cover you with his wings and hide you under his feathers. Mara mingi wapendwa, tunasumbua kwa sababu hatuna ule ushirika kamili, hatuna confidence. Mtu ako na confidence na Mungu, mtu ambaye ana ushirika wake na Mungu hujavunjika, ule ni mtu ambaye yeye hatishiki na mambo. And that's why Elisha alihurumia mtumishi wake Gehazi, akasema, I pray that your eyes may open. Na wakati macho ya Gehazi ilifunguka, yeye aliona Elisha amezungukwa. Yeye hakuwa amezungukwa, kwa maana hakushirika wake na Mungu haukuwa pamoja, lakini aliona Elisha amezungukwa, akashangaa kuona kwamba mtumishi wake amezungukwa, naye alikuwa nje ya mviringo wa malaika. Simply because Elisha alikuwa na ushirika usiovunjika na Bwana. Mtu akiwa na ushirika usiovunjika na Bwana anatenda miujiza anywhere, anytime. I declare to you in the name of Jesus, Bwana Mungu asikie kilio chako. Bwana Mungu asikie maombi yako katika jina la Yesu. Bwana Mungu akuonekanie kwa njia ambayo isiyoeleweka. Bwana Mungu akutembelee kwa njia kuu katika jina la Yesu.
Mtumishi wa Mungu Elisha wakati aliangalia Gehazi akaona ule upofu wa Gehazi, wakati macho ya Gehazi ilifunguka akashangaa, akashindwa, what kind of a person is this? Huyu ni mtu aina gani tunakaa pamoja na yeye? Lakini kana hayo, kwa sababu ushirika wake na Mungu haukuwa pamoja, tunaona kwamba ule mtu aliendea akaacha Gehazi, akaenda akaacha Elisha, akaenda akatenda uovu, akarudi tena. Gehazi Elisha alimwambia namna hii, wakati ondoka mahali hapa, macho yangu na roho yangu ilikuwa pamoja na wewe. Mtu wa Mungu, let me tell you, unapokuwa na ushirika na Mungu, Psalms chapter number 1 inasema kwamba palipopote utaenda, miguu ya nitakuwa nimekutoka nyuma. Hata hapa namwambia siku ya leo, God is behind me. Nikichukua hatua moja, anachukua lingine katika jina la Yesu. I want to encourage you, my sister, this morning. Mtu ako na ushirika na Bwana, Mungu atakuongelesha kila dakika, siku kwa siku, lisaa kwa lisaa. Every minute utasikia sauti ya Bwana. Hata wakati umelala utasikia sauti ikinena juu ya maisha yako, ikwambia kwamba you can make it in Jesus name. Elijah mtumishi wa Bwana alikuwa na ushirika mzuri na Bwana, na wakati watu walikuwa waofu mbele za Bwana, alisema kitu kimoja, let us today know who is serving God and who is serving the true God. Akasema kuwe na ng'ombe zitaweka mahali pale, wakatoa sacrifice. This man called Elijah alikuwa so confident of his God, alikuwa na ushirika usiovunjika, na akaambia the king of the worshippers of Baal, the prophet of Baal, 450 prophets. You can imagine the prophet, maombi imeombwa na watu manabii 40 50. That's a heavy prayer. But it was not answered because they didn't have a connection with God. Their fellowship was a broken fellowship. And Biblia inasema namna hii, baada ya kuomba kwa muda mrefu, Elijah akaanza kwa ridicule. Akasema kwamba jikateni miili yenu, pengine ni kwa sababu hawajaona damu wanajikata. You know so many things. When Elijah took over, the Bible says he prayed for 36 words. Alisema, Mungu, najua unanisikia, naomba ushukishe moto. Within no time, pa, moto ukashuka. Do you know, my sister, my brother, you are created in the image and the likeness of God. God will never come down on earth. Hata kumuita namna gani Jesus. He is still in heaven. The Bible says, interceding for us. It is me and you. We are ambassadors of God. You are the ambassador of God. God will not do, Jesus will never do a miracle on earth without you. It is you and me. God is watching over today. Even this corona, we are going to join our hands together, and it's going to be done away in Jesus' name. The past is going to go in Jesus' name. Tutaomba Mungu ataachilia moto, utachoma dunia nzima wa corona, na historia itakuwa forgotten katika jina la Yesu. Some people are saying on the social media, it was there like 100 years ago. Even ikiwa ilikwisha 100 years ago, even today itakwisha katika jina la Yesu. Because we are the Joshuas of today. We are the Elijahs of today. We are the Ibrahims of today. We are Moses of today. You and me, wakati ushirika wetu na Mungu utasimama, I want to tell you for sure, we are going to do things, we are going to shake the world in the name of Jesus. My prayer this morning, as you listen to me, my good member, wherever you are, I want to tell you today, ushirika wako na Mungu ukirejeshwa, utafanya mambo ambayo haitawezekana. Hata mwenyewe utashangaa yale mambo inatendeka. Siku moja mtu mmoja alikuja kanisani, alikuwa hakuwa anaongea. Na wakati alikuja, nikaambia shirika kwamba huyu mtu ataongea anytime, just now. Nikajua washirika wangu pia wengine wako na imani, walikuja kukubali kuona akiongea. Aliposema haleluya mara moja, akasema bishop, wakaanza kupiga nduru, wengine wakaanza kuanguka. Nikauliza, you people of little faith, all of us, let me tell you, wherever you are, you are a co-worker together with God. You can do beyond what you imagine. Yours is not to do much. Yours is to speak. And the Lord will follow those words in Jesus' name. Yours is to speak. The rest shall be done by God in Jesus' name. The bottom line, ushirika wako na Mungu usivunjike. Ukivunjika, that'll be the end of you. But as long as ushirika wako na Mungu uko sawasawa, watakuletea chakula kwako nyumbani, utakula, utashiba katika jina la Yesu. Mimi naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries, Githurai 45. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries, Githurai 45. Namba yangu ya simu ni 0722603678. Hiyo namba unaweza tumia kutuma sadaka lako au kunipigia simu ili niweze kuwasiliana na wewe na utapata kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Nitakuwa na wewe leo na hata every Sunday at the same time, na Mungu akubariki. I love you so much. Na uko na team B, unakoa sana sana uko na team B. Naona uko na team B, nimekusumbua kwa muda mrefu. I command that team B to cease in Jesus' name. You are healed in Jesus' name. God bless you. Bye bye.